Actually, there is no action.
Wafanyabiashara wa kaunti ya Mombasa wameelezea wasiwasi wao kuhusu tishio la biashara haramu kwa biashara zao linalotokana na marekebisho ya mswada wa Seneti wa kudhibiti tumbaku wa mwaka 2024 ambao unafadhiliwa na seneta mteule wa ODM Catherine Mumma. Wakiongozwa na Faith Monde, wafanyabiashara hao wanasema mswada huo ukipitishwa katika hali ya sasa unaweza ukasababisha ongezeko la biashara haramu nchini. Mswada huo unapendekeza kupiga marufuku ladha katika bidhaa kama vile vapes na nicotine, lengo likiwa ni kukabiliana na kuenea kwa matumizi ya bidhaa za nikotini kwa watoto wadogo. Kulingana na uthibitisho wa hivi majuzi wa mamlaka ya ushuru wa Kenya KRA, zaidi ya asilimia 50 ya bidhaa zinazotozwa ushuru nchini Kenya ni haramu na hazifuati sheria na hivyo kusababisha hasara kubwa kwa mapato ya umma.
While the intention to protect minors is noble, that is about tobacco, Senate must at the same time not legislate morality on adults and allow adults to make their own choices. Another point, the existing law, specifically Section 15 of the Tobacco Act 2007, already establishes a legal framework that safeguards against sale and access of tobacco products by persons under the age of 18 years. The excuse behind banning flavors in nicotine products is therefore misplaced and bordering on the attempt to legislate on moralities. The last point, and not the least, we call upon the Senate to reject the invitation to assume the role of moral police and reject the proposal to ban flavors in nicotine products.
Tunaomba sana mbele kitu yoyote ikipitisha, hata bunge kukiwa mjafanya public participation, kuja chini mkae na wenye wabaa mwelewane, ndio hiyo sheria. Tutaki saa yote kukimbia kotini, wacha tuende kotini saa ile tujaelewana.
Baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye